Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu mzito kuhusiana na lile povu ambalo alitolewa ndugu yetu jana kwenye XXL. Unakumbuka baba la baba Mchomvu alitoboa kwamba eti usimwone Fid Q vile alivyo kibandidu, moyo wake kama wanandi wanagusagusa, yani yule tembo mwenye moyo wa sisimizi. Na kwa sababu wanajuana ni washikaji wa karibu sana, Shilawadu wakapiga kitiki cha bluu eti maneno hayo yana ukweli huenda wa 99%.
Hello.
Hello Fid Q.
Yeah.
Mambo vipi mzee baba?
Eh bana, fresh kabisa, inakuwaje?
Aisee poa, unaongea na ndugu yako hapa wa Shilawadu, SPudy Brown.
Mhm. Nikusaidie nini bana?
Kuna taarifa bwana mimi zimenisikitisha sana.
Ndio, taarifa gani hizo?
Za huyu nani Mchomvu wa damu, hujamsikia?
Huyo Mchomvu sijamsikia mimi kama ya pili yeye.
Anasema kwamba eti wewe ni mlaini kuliko Nandy.
Eh bana, sio mchezo rafiki yangu. Hiyo kweli breaking news. Nini kilichomsukuma mpaka aseme hivyo?
Anasema kwamba yani kuna watu wanaonekanaga mabandidu nini, lakini kumbe unaweza kukuta na moyo mwepesi kama wademu. Yani ndo akatoa mfano sasa wewe Fid Q.
Mimi nafikiri Adamu huwa ni mtu ambaye huwa hapendi kabisa mimi nikaendelea kubaki na ile jengo ya kigumu, na huwa anafanya chochote anachoweza kuhakikisha kwamba anatia neno lolote la kulegeza hii image, kitu ambacho sio kibaya sana, sijui umeelewa vizuri. Lakini ningependa kujua sababu iliyompelekea mpaka aseme hivyo ni ipi. Unajua kwa kuna sababu.
Sababu alikuwa anazungumzia tu yani kwenye ile yani ulaini wa watu wa roho zao kutofautisha na mionekano yao, ama ugumu wa watu kwenye roho zao tofauti na mionekano yao.
Kutokana na research ndogo ambayo mimi nilifanya, huo laini anaozungumzia yeye ni ule ambao ulitokea Meatu kwenye tour, kwamba kuna watu walishindwa kulala pale kwa kuhofia mabundi, lakini sasa Adamu anashindwa kuelewa kama mimi ni mmoja kati ya watu ambao tulilala pale, na pale ndipo nilipopatia idea ya mabundi, nikagundua kwamba wale mabwana kumbe huwa halali wanakesha, sababu nasikia wanaunguruma usiku kucha na asubuhi kucha. Sema kama
Hivi ukiambiwa umchagulie sehemu ya kulala Mchomvu kati ya sebleni, kwenye chumba bedroom, store, bafuni, alale wapi?
Mimi usiamini huyo Mchomvu na ubandidu wake wote, hata chooni alipakataa, chumbani alipakataa, kote alipakataa, aenda kulala reception, yani pale ambako reception yeye iko nje kabisa, inaangalia barabara. Nafikiri mimi ningeweza kumlaza barabarani kabisa,
Kwa nini?
kwa sababu ndani akisikia nyao aanza kuchungulia chungulia nje, sasa mambo gani haya, vile baba baba ishalala, too late. Kwa sababu unajua wale vimbe wanakuwa hawasikii hiyo lugha. Ninapokuambia hivi, Meatu baba la baba alilala reception, alifanya piga story na mhudumu.
Acha. Mpaka kuna kucha akatoboa.
Kuna kucha akatoboa, unafanya mchezo.
Noma sana. Hivi Fidi, kwenye game lako nani anakuchania mkeka?
Chukua inaonyesha naye mkeka simuoni, kwa sababu bado biashara zangu zinaendelea kama kawaida, na kuchanua mkeka maana yake mtu anakuwa anakupunguzia dili zako zisiingie. Naona bado napata dili nyingi na bado naunganisha watu wengi tu dili tofauti tofauti. Kwa bado mkeka uchaniki.
Mzee baba Fid Q, hivi msanii wako wa mfano ni msanii gani huyo?
Harmorapa ni mfano wangu wa wasanii ambao hawajui showbiz ni nini, walikuwa wajifunze kwa Harmorapa. Wote tumefanikiwa kumfahamu, basi nataka kujua ngoma yake ni ipi. Hiyo ndio maana ya showbiz.
Harmorapa na Nikki Mbishi nani mkubwa?
Of course Nikki Mbishi ni mkubwa kwa Harmorapa, lakini inapokuja katika masuala ya hizo longolongo za siku hizi, design kama Harmorapa anaongelewa zaidi kuliko Nikki Mbishi, kitu ambacho sio sahihi, lakini ni sahihi kutokana na mazingira ambayo tuliopo hivi sasa, na nashindwa kusema kwa nini sio sahihi na nashindwa kusema kwa nini ni sahihi.
Unaongea na mimi au unaongea na simu? Mchomvu leo na kibaridi hiki kila nikimvutia waya. Hola.
Hatushindi.
U-heard?